Sasa Shabib Line Bus wamerahisisha huduma. Mfumo wa kukata tiketi kwa njia ya online ni rahisi sana. Chukua smartphone yako upande wa internet, kisha andika www.shabib.co.tz. Utakutana na sehemu hii, kisha utajaza taarifa zako, kisha utabofya search buses. Itakuletea muda na aina na daraja la basi, kisha itakuletea nauli za mabasi. Ukishachagua nauli, itakupeleka moja kwa moja kuchagua city, kisha utabofya proceed to booking, kisha utajaza taarifa zako, kisha utachagua malipo kwa njia ya Tigo Pesa. Karibu Shabib Bus Line.
Ile ambalo namba T 898 AHM yenye tela namba T 422 AAD, umeiona ni aina ya Scania, mali ya kampuni ya SANVIC Limited ambayo iko Arusha. Gari hilo mmeliona lilikuwa na wahamiaji haramu kama ilivyokwisha kuzungumza. Dereva wa gari hilo hapa, njoo dereva. Huyo ndio dereva wa gari hiyo, anaitwa Julius Jackson Kitoma, miaka 57. Huyu anakaa Ngarenaro Arusha. Huyu ndio alikuwa dereva wa gari hilo akisaidiwa na utingo wake. Huyu anayefuata ni fundi wa gari hilo kuhakikisha kama likipata matatizo njiani yeye anatengeneza, lakini anafuata mtu mwingine. Hawa wao wako ndani ya gari hilo, hawa wako kwenye, ndio wanasaidiana. Hili gari lilikuwa na tani zaidi ya 40 ya vizigo vya chupa vya bia. Sasa tamaa zimewaingia, wameingiza mizigo ambayo ni wahamiaji haramu. Mimi ni washukuru askari wangu hapo, sogea kule. Nashukuru askari hawa wilaya ya Kondoa ambao wamefanya kazi nzuri, walitupa taarifa na wamefanya kazi nzuri ya kuhakikisha kwamba wanasimamia inavyotakiwa. Hawa ni askari waadilifu ambao wanapaswa kusifiwa na kupongezwa kwa kazi yao nzuri. Waliponipa taarifa, of course kwa tunafuatilia, tukasema waendelee kufuatilia na wamebahatika, wamefikisha toka jana mpaka sasa hivi wamewafikisha. Kwa hiyo nawapongeza kwa kazi yenu nzuri, wakiongozwa na OCCID, of course na RCO naye ameshiriki, amefanya kazi kubwa. OCD hongera kwa kazi nzuri, wamefanya kazi nzuri. Kwa hiyo muweze kuona ndugu waandishi wa habari kazi inayofanya na polisi mkoa wa Dodoma. Tunafanya kazi nzuri. Hii ni trip ya tatu ya wahamiaji haramu. Ile gari mnayoiona pale tayari ilimeshataifishwa, ni mali ya serikali. Bado gari moja lile mnaloiona, sasa tumeongeza jingine. Dodoma hatuna nafasi ya wahamiaji haramu kupita. Anapokuja mhamiaji haramu kupita Dodoma, hapa hatuna nafasi. Tuna nafasi ya kuhakikisha anayepita anakamatwa na anafikishwa kwenye vyombo vya sheria. Sasa mihimili mingine tusaidie tuhakikishe kwamba hawa wanatiwa hatiani na chombo kilichotumika kinabaki serikalini. Kwa hiyo nyinyi kama waandishi wa habari mtusaidie kutangaza na kuwapa moyo wananchi waendelee kutupa taarifa, wananchi wa Dodoma na wananchi wa mikoa mingine. Ushirikiano huu ni mzuri na unapaswa kuungwa mkono na Watanzania ambayo wanapenda nchi yetu na wanaipendea amani iendelee kudumu. Kwa hiyo mimi niwashukuru askari kwa kazi yenu nzuri. Kazi nzuri OCCID, mkaguzi, simamia na nenyi, naona wako gado. Tunaona wako nzuri, wako gado. Na RCO kwa kazi nzuri. Ya wamefanya kazi nzuri, wangeweza kapewa rushwa wakaachia. Lakini PC viongozi wake tuko nao karibu, wamefanya kazi nzuri. Hapo wahamiaji haramu asipite hata mmoja, akipita tu mbaroni kama alivyofanywa hapo. Kuna swali? Mmeona kila kitu. Umeona ameweka, amefunika maboksi ili ionekane kwamba kuna maboksi, akifungua askari wote wanafungua na kale maboksi, lakini sio maboksi. Kumbe wao wamejificha ndani ya maboksi wahamiaji wale haramu. Hii yote ni kuweka mbinu. Askari wanapouliza barabarani umebeba nini? Umebeba visoda vya bia. Lakini actual fact katikati kuna nini? Kuna wahamiaji haramu. Ile ilikatwa rufu chini, wakaweka maboksi ya maji, katikati kulikuwa na wahamiaji haramu pia. Kwa unaona mbinu zinafanana fanana. Na Watanzania wenzetu tunaona wane wanatusaliti. Wanachukua vihela vidogo vidogo, lakini maisha yao yatawagharimu. Hakuna dili. Kazi inayotakiwa kufanya ndugu yangu ni kutafuta kazi halali. Umeelewa ndugu yangu? Kazi halali ndio inayotakiwa, sio ujanja ujanja.
Kwenda kubeba wahamiaji haramu napitisha wewe mwenzetu Tanzania mwenzetu na dosari, haiwezekani. Kwa utashughulikiwa, utakwenda mahakamani, mahakama itajuta kufanya nini. Sawa? Umefanya kosa kufanya kosa? Sema utusikie.
Nimefanya kosa.
Umefanya kosa kwa nini? Sema usikie kama wewe ni mtu mzima bwana. Kwa nini?
Inua shingo hiyo.
Ulitumwa kubeba wahamiaji haramu. Ulikuwa umebeba nini? Viziwa vya unapeleka wapi? Mbeya. Sasa wahamiaji haramu ni viziwa vya bia. Kwa nini ulifanya hivyo? Kila mtu uliambiwa utapewa shilingi ngapi?
Sema kwa nguvu.
Sema kwa nguvu, shilingi dola ngapi?
Nilisema sio dola. Mimi nililaghaiwa tu nikawa napewa.
Uliambia mhamiaji mmoja shilingi ngapi utapewa?
200,000.
200,000. Kwa hiyo wahamiaji haramu wote hao wa 40 ilikuwa ni 800,000.
Na wala hata sijui ni wahamiaji haramu. Walijua tu ni watu wa mnadani ndio
Watu wa minadani.
milioni.
Wewe taarifa tulizonazo ulikuwa unapewa milioni 8. Milioni 8 ndizo zilizokuponza wewe. Tulikuwa na taarifa zote toka unawabeba mpaka unawafikisha hapa. Mnaona Watanzania wenzetu wanatuweka mahali pabaya. Milioni 8 anaahidiwa, anatuambia 800,000. Sasa tutaikuta gerezani wewe milioni 8.
Idara ya uhamiaji kwa kushirikiana na jeshi la polisi jana katika maeneo ya Kondoa, eneo la Bereko, walifanikiwa kuwakamata wahamiaji haramu hao kutoka Ethiopia ambao mmepata taarifa zake. Na nipende kusema kwamba vyombo vya ulinzi na usalama mkoa wa Dodoma vikiwa chini ya mwenyekiti wetu Mheshimiwa mkuu wa mkoa pamoja na waheshimiwa wakuu wa wilaya na vyombo vyote vya ulinzi na usalama mkoani kwetu, kwa pamoja tunafanya kazi ya kuhakikisha mkoa wetu wa Dodoma, makao makuu ya nchi, upo salama. Tunataka kuweka mazingira safi kwa ajili ya kupata wageni wa aina mbalimbali, watalii, wawekezaji, watu wenye mitaji, wafanyabiashara na watu wengine wote ambao watakuja Dodoma wakiwa ni viongozi wa serikali na wafanyakazi wengine, watumishi wa umma, kuhakikisha kwamba Dodoma iko salama, si njia wala mapito wala maficho ya wahamiaji haramu ama wahalifu ama vitendo vya uhalifu vya aina yoyote. Ni maeneo salama ya kufanyia shughuli zetu ili tuunge mkono juhudi za serikali za kujenga uchumi wa viwanda kuelekea uchumi wa kati. Asanteni sana wanahabari, muendelee kutoa taarifa, wananchi watupe ushirikiano, wasiwafiche wahamiaji haramu, wasiwape hifadhi kwenye nyumba zao, wasiwapikie vyakula, wasiwavalishe mashuka ya Kimasai ama kuwapakia kwenye bodaboda ama kuwapitisha njia za panya, njia za miguu. Watoe taarifa kwa vyombo vya ulinzi na usalama ili waweze kukamatwa na kuchukuliwa hatua za kisheria.
Bas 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 bas, no no, bas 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 bas. Tiri zawari. Tazama kiona. Tazama eh, nyamaza, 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 nyamaza.
Furahia video bila kukwama. Kuwa Mama Super kwenye mtandao Super pekee Tanzania. Chagua Vodacom sasa.
Yajayo yanafurahisha.